Mbona mimi sinuki marashi?
Unanukia marashi. Tena hayo marashi unanukia hata ndani mwetu hatuna. Maana tuna mafuta tu ya mgando ya kupaka. Perfume 1000 hata 2000 hatuna. Hayo marashi umeyatoa wapi hayo?
Lakini mbona hamna marashi?
Kwa hiyo mimi naota.
Mimi nimetoka huko lakini na furaha zangu vizuri tu. Nakuja nyumbani unataka kuniharibia furaha yenyewe tu.
Itakuwa tayari kashapita na mwanafunzi. Maana hiyo perfume ni ya mtoto wa 2003. Maana ukisema 2000 tunawaonea. 2003. Tayari umeshapita na mwanafunzi huko. Kwa hiyo siku hizi tumeanza kulalauliana, si ndio?
Mke wangu mimi kosa langu liko wapi?
Kosa lako ulijui. Hayo marashi umeyatoa wapi?
Mke wangu mimi nimekwambia mbona mpaka haya mafuta yetu haya ya kawaida mgani?
Sasa ngoja nikwambie. Yaani ni bora hayo marashi ungepaka huko angeishia huko. Yaani kama ulifanya vitu vyenu vingeishia, sio unaleta hadi nyumbani. Umenielewa? Hapa kwangu nidhamu inahitajika. Mimi sio mwanamke wa kijinga kiasi hicho. Afu uoge na nidhamu wewe. Hiyo perfume bora ingeishia huko. Kwa nini usingeenda kuoga huko huko?
Mke wangu mimi kosa langu liko wapi?
Bora ungekuja hujapaka mafuta. Ah, twende ndani. Ufanyage haraka utangulie ndani kukute huko huko.
Ni Mungu pekee. After school, after,
Westoni.
after school,
Simama.
maisha ya leo utavuna ulichopanda. Maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya leo. Vijana
Dada mkuu Tima, siku zote umekuwa na sura ya upendo na upole, una hekima sana. Mungu amekubariki.
Asante. Lakini nadhani unajua muda sahihi wa kufika shule. Na labda nikuulize, unajua thamani ya shule?
Dada mkuu, naitambua thamani ya shule, lakini pia natambua thamani ya masomo. Kuna jambo nataka nikushirikishe wewe kama kiongozi mkuu wa wanafunzi. Unajua mimi na familia yangu ya kimaskini tunapitia changamoto nyingi sana na tunakosa vitu vingi sana vya msingi kama chakula, makazi, malazi, hata mavazi. Na hiyo kwa namna moja au nyingine inaathiri sana masomo yangu. Nyie kama viongozi wa shule, naombeni mnisaidie.
Hizo ni changamoto zako Stone. Lakini hapa kuna sheria za shule na umevunja sheria za shule. Piga magoti. Piga magoti Stone.
Lakini dada mkuu, mimi nimeshakuelezea changamoto zangu za kimaisha. Nyie kama viongozi wakuu wa shule, nisaidieni. Sijipanga mimi, ni maisha tu.
Stone, kila siku ni wewe. Eh?
Dada mkuu, unajua mimi ada naipataje? Vipi?
Intros me Manikirado na semeni wa milioni 60. Mwalonguba nenyenda kutafuta maisha kumbenga, mwaronguba nenyenda kutafuta maisha kumashamba, mwaronguba nenyenda kutafuta maisha kumbenga, mwaronguba nenyenda kutafuta maisha kumachimbu, mwaronguba nenyenda kutafuta maisha kuda, mwaronguba nenyenda kutafuta maisha. Mwipata rupia mwakabambu tumira wiso, mwipata rupia mwakabambu tumira wiso, mwipata rupia mwakabambu tumira wiso, mwipata rupia mwakabambu tumira wiso. Enyenda kutafuta na nyongolo na guno biraje, enyenda kutafuta na nyongolo na guno bilaje, enyenda kutafuta na nyongolo na guno bilaje, enyenda kutafuta na nyongolo na guno bilaje. Mana majukumu nyongo gabijinge, mana majukumu nyongo gabijinge, mana majukumu nyongo gabijinge, mana majukumu nyongo gabijinge. Enyenda kutafuta na nyongolo na guno bilaje, enyenda kutafuta na majukumu nyongo gabijinge, mana majukumu nyongo gabijinge, mana majukumu nyongo gabijinge. Enyenda kutafuta Fresh.
Kama kawa. Nyama.
Kama
Mwanangu, nimekuja maskani kwako sijakukuta. Hivyo nilijua tu kama upo huko. Kuna issue nahitaji tuongee. Ila sio hapa, ni faragha. Nahitaji tufanye hivyo.
Oya mwanangu, sema hamna neno. Hapo ngoja nifunge shughuli afu nitoweke.
Au sio?
Kaongee chini.
Oya wanangu, mimi nina swali. Hivi maji kwenye mwili wa binadamu yanaongeza nini?
Maji. Maji kama maji. Sasa naongeza jasho.
Senyi kweli mambumbumbu. Maji yanaongeza mikojo.
Sasa sikieni wanangu. Mimi hapa kweli ndo naamini kweli sisi ni maji. Maji yanaongeza jasho kwenye mwili wa binadamu.
Ah. Hapo nimeona kundi letu sisi halina akili.
Ehe, msikieni wanangu. Hivi Jumatatu si ndio tunaingia kwenye chumba cha mtihani?
Ndio.
Sasa wanangu, mimi najua sisi wote hapa ni mapumbumbu afu hatuna akili. Na hapo shule tupo kwa ajili ya kusindikiza wenzetu. Sasa mimi nina mbinu ambazo zitatufanya tuweze tukafaulu kwenye chumba cha mtihani.
Mbinu gani?
Sasa sikieni. Kwanza kabisa itabidi tuotee maswali ambayo yanaweza akatoka kwenye mtihani. Tukishaotea yale maswali, tunayaandika vizuri na majibu yake. Unaelewa? Yale majibu yake tunaandika vizuri kwenye karatasi. Alafu sasa yale makaratasi ya majibu tunaingia nayo kwenye chumba cha mtihani. Na maanisha nondo.
Hiyo njia yako nzuri, lakini mimi pia nina njia yangu nzuri kushinda ya kwako.
Njia gani?
Tukishaingia kwenye mtihani, sawa? Tutaletewa mtihani. Pale kwenye mtihani kuna swali na majibu ya kuchagua. Sawa? Ikiwa kama jibu ni A, kunja ngumi. Sawa? Ikiwa jibu ni B, shika mguu. Sawa? Ikiwa jibu ni C, shika sikio. Sawa? Ikiwa kama jibu ni D, unapiga miayo kama hivi. Ndio jibu ni D. Hebu jaribu tuone. Hapo hujapiga miayo hapo, yani umetanua mdomo. Piga miayo kwa nguvu. Unamuelewa?
Piga miayo babu.
Piga miayo. Wewe piga miayo mdomo, piga miayo.
Wapiga miayo mwanangu. Alafu atakuja kufeli huyu.
Wewe utafeli mtihani wewe.
Mwanangu huyu dogo si ndio kutuchoma.
Dogo njoo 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 njoo.
Mwalimu, huyu leo kachelewa kuja shule.
Wewe
Naam.
Kwa nini umechelewa kuja shule?
Mwalimu, ni kwamba nimeshaongea na dada mkuu kuhusiana na matatizo ambayo nayapitia nyumbani. Naomba nisamehe kwanza niwahi darasani mwalimu.
Hizo sababu za kimaisha ungekuwa unahitaji, ungetuletea ofisini hizo sababu zako. Lakini kwa sasa ulivyochelewa, tafute kiboko.
After school, after,
Shika chini. Shika chini. Shika chini. Nimesema shika chini. Hatuelewani.
Wanachokifanya tamaa za moyo na kuiacha njia iliyo sahihi.
Kwenda darasani.
Wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani.
Huyu naye leo katoroka shule toka asubuhi. Nilikuwa naomba umwadhibu.
Oh. Chana naye. Wewe nenda darasani.
Njoo dogo. Amjichuma hapo.
Changamka dogo.
Hivyo dogo, wewe dogo unajiona nani kwanza? Wewe wanangu, wewe dogo amenichoma kwa nyinyi mnamwangalia tu mnajua.
Huyu huyu.
Dogo wewe mtweka hapo.
Sio tweka. Kutweki.
Dogo tweki.
Kufanyaje?
Wewe kutweki hujui dogo? Hem tweki tuone.
Hebu muonyeshe kwanza.
Tweki mfano huu hapa. Tweki tuone, twende twende. Haya simama. Tweki hapo twende. Tweki dogo. Wewe.
Changamka dogo. Kata kiuno dogo.
Tweki wewe. Ah, mikono kichwani. Ah, tweki. Tweki dogo wewe.
Wachanganya dogo.
Wewe dogo wewe wewe. Hem tweki. Umbea wote utaishi. Sema mboa wanangu unajua nini? Mtu achane na huyu dogo. Hem pita hivi.
Dogo usirudia tena. Afu acha umbea.
Tembea wewe. Wadogo wengine jao kinoma wanangu.
Achana nayo.
Kwa hiyo ndio hivyo wanangu. Hii hapa wanangu inabidi tushirikiane ili tuweze kufaulu mtihani, yani kama tulivyopanga.
After school, after, after school, after. Maisha ya leo utavuna ulichopanda. Wahenga walisema maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya
Ashangu. Safari hii najitahidi sana kusoma niwe bingwa wa hesabu mkoa mzima. Huyu mbona anacheka?
Sijui, ila mimi mwaka huu nataka nijitahidi kusoma hadi niwe bingwa wa chemistry na physics.
Afadhali hata nyie jamani. Mimi mwenzenu kichwa changu kimejaa maji tu hapa, nasubiri nimalize mtihani wa form 4. Nirudi zangu mtaani kafanya mambo yangu, yaani kadange tu, maana sielewi.
Okay. Ila kwa vile tumeshajadili masomo haya ya science, mimi napendekeza tungejadili maths.
Labda tumuulize Mwana na yeye angependekeza somo gani tuweze kulijadili.
Kweli kabisa. Mimi hapa nachopendekeza bwana, kwa sababu Jumatatu mtihani unaanza ni Kiswahili na civics. Tudiscuss hivyo tu, mambo ya maths mimi ndio sielewi kabisa, ni hapa sielewi. Kwa tudiscuss na Kiswahili na civics.
Sawa.
Ha? Cheki mwenzenu. Yaani wazazi wake wanalipa ada lakini lenyewe linasinzia. Kuna kufaulu kweli hapa?
Wewe.
Basi hata hiyo discussion siwezi kuendelea.
Jipange mwanangu.
Oya mwanangu, pale kiskuli kuna ticha ameingia, afu huyo ticha ni jao kinoma. Hivyo dakika chache nimetoka kuzingwana naye. Sema yule ticha yule haelewi itikadi zangu yule. Ila hilo tuachane nalo kwanza, na jambo jingine hapo. Mwanangu, pale kiskuli pale muda wa mtihani umekaribia. Afu mwanao hapa bado sijalipia ada. Na hadi leo hii sielewi naipata vipi ada. Nisipotoa ada kwa maana kwamba mtihani sifanyi. Nadhani unanielewa mchizi wako. Ndio maana nimekuja kwako ili nipate ushauri. Unanisaidiaje katika hili? Yule ticha naye zingua na kuhusu hela ya ada naipata vipi?
Usiwaze kuhusu ticha, wewe achana naye, ila tudili kwanza na hiyo ada. Kuna chimbo nitakupeleka, ada itapatikana.
Chimbo gani hilo?
Mwanangu, chimbo lipo, ada kila kitu itapatikana, ila sehemu hiyo ya kufa na kupona.
Haina noma. Twenzetu tukapambane. Lakini kama ikatokea tumefeli, mi hata hiyo shule niko tayari kuiacha. Sioni maana yake. Wengi wamesoma foko tu mitaani.
Tudili kwanza na hii ada, usiwaze.
After school, after, after school, after. Maisha ya leo utavuna ulichopanda. Wahenga walisema maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya leo. Vijana future zao wamezitupa kapuni, hawaoni mbali japo wanadarubini. Kilichowapeleka shule sicho ndicho wanachokifanya. Tamaa za moyo na kuiacha njia iliyo sahihi, iliyo sahihi. Elimu na nidhamu wakatupilia mbali, inasikitisha. Wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani, mwili umekonda tabani, familia ijiwezi, wanashukuru wakipatacho, wanatamani wawe navyo,